Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu as-salata wa atau az-zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Tunaondokea leo kwenye aya 275 ya sura yetu ya pili hii, aya zinazozungumzia hukumu ya riba. Munasaba baina ya aya hii na zilizopita huko nyuma, aya zilizopita nyuma zilikuwa zinazungumzia sadaka ambayo ni atia, hutoa mtu kwenye chumo lake la halali akawapa wahitaji kwa kutaka radhi ya Allah. Kitendo hicho kinakuwa ni ibada, anafanya mtu anamwabudu Mola wake ili apate radhi yake. Na riba ni chumo la haramu ambalo amelilani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni amali mbaya, anapoifanya mtu hupata hasira kutoka kwa Mola wake. Ni vitu viwili tofauti, sadaka na riba. Lamma amara ta'ala bil infaqi min tayyibati ma kasabu, baada ya Allah kuamrisha waumini watoe kwenye mali zao nzuri walizochuma, wa hadda ala sadaqati wa raghaba fil infaqi. Aya zilizopita Allah amesisitiza sana sadaka na akawahamasisha watu wawe na wepesi, tabia ya kutoa fi sabilillahi, kwenye njia mbalimbali za kheri za kuitunza, kuiendeleza dini ya Allah. Amehamasisha sana Allah utoaji. Baada ya aya hizo kutuhamasisha utoaji wa sadaka, dhakara huna, anataja hapa Allah ma yuqabilu dhalika wa huwa riba, linalokabiliana na sadaka ambalo ni riba. Alkasbu lkhabithu, riba ni chumo baya, ni chumo la haramu. Dhul wajhi lkalihi talih, ni chumo kama tutalipa shepu, lina uso uliofingana mbaya, yani sura ya hiyo riba ni mbaya sana mbele ya Allah. Alladhi huwa shuhu, wasifu wa riba kama tutaupa sura, basi sura yake itakuwa ni ubakhili, walqadharatu, na uchafu, wadanasun, na takataka.
Huo uso utakuwa umeambatana na ubakhili, uchafu na takataka. Riba haina kheri yoyote mbele ya Allah. Bainama sadaqatu, wakati sadaka, anayechuma chumo la halali alafu kwenye pato lake akatoa kitu kidogo sadaka. Sadaka ni nzuri, inapendeza. Ataun, kwanza ni kutoa mtu chake cha halali anachokipenda. Wasamahatun, na pia kinatengeneza baina ya watu, nyoyo zao, miamala yao. Watahara, na pia sadaka inawatakasa watu kutokana na yale mambo ambayo yanachukiza katika tabia za mtu. Sadaka inatakasa. Sadaka ni tahara, ni usafi, ni kinyume na riba ambayo ni taka, tumeambiwa uchafu. Sadaka ni usafi, wepesi, na inatengeneza mapenzi baina ya nyoyo za watu. Waqad jaa irduhu mubasharatan ba'da irdi dhalika alwajhi, pametajwa riba ikafungamanishwa mubashara baada ya kutaja aya za sadaka. Kwa hiyo tunapewa taswira ya sadaka iko hivi na kinyume chake riba iko hivi. Kwa hiyo uso wa sadaka, alwajhu tayyibu, ni uso mzuri. Kama tutaipa shepu, ina uso mzuri, inapendeza. Fil infaqi fi sabilillahi, watu wanatumia vyao walivyomiliki, walivyochuma katika njia ya Allah. Liyudhhira alfariqu bijalain baina alkasbi tayibi walkasbi alkhabith. Ameziweka hizi aya pamoja Allah ili adhihirishe wazi wazi baina ya chumo lililokuwa safi la halali na chumo lililokuwa baya lisilopendeza la haramu. Wa kama qila, na kama palivyosemwa, wa bididdiha tutamayazul ashyau. Unapokuwa na tabia ya uwasilishaji maneno ukazungumza jambo na kinyume chake, basi ukizungumza jambo na halafu ukaainisha kinyume chake, vitu huwa vinapambanuka. Kama unamsomesha mtoto rangi kwa mfano, hii nyeusi, hii nyeupe, akiiona nyeusi inakuwa hivi na nyeupe inakuwa hivi, haimchanganyi tena tofauti yake, anajua difference kati ya hii na hii, hiki na hiki. Kwa hiyo ukitaka kufafanua vitu, basi zungumza kitu alafu uweke na kinyume chake, watu wanafahamu haraka, wanakuwa na uwezo wa kupambanua. Na Qur'ani kwa ujumla wake iko hivyo, inaoanisha vitu viwili viwili. Ikitaja habari za pepo, zitazofuata hapo zitakuwa za moto, na ikianza kutaja za moto zitafuata za pepo. Ikisifu watu wema wanafuatia wabaya, wakianza wabaya watafuatia wema. Ndo hivyo ilivyo Qur'ani. Ili isimuache mtu na shaka. Qur'ani ni nyepesi, inafahamika na hata mtu asiyesoma. Kila mtu anaifahamu kwa kiwango chake cha elimu au ufahamu. Kwa hiyo tunasoma aya zinazozungumza kadhia ya riba. Alladhina yaakuluna riba, watu wanaokula riba. Riba sio aina ya chakula kwamba kuna aina ya chakula kinaliwa, hapana. Zingatieni vizuri. Alladhina yaakuluna riba, wale wanaokula riba. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almasi, hawatasimama ila kusimama kwao ni kama kusimama kwa aliyepigwa na shaitani kwa kuchagawa. Wale wanaopandisha shetani wanatoka katika murua wao wa kawaida, ukamwona kama siye yule mtu. Mswahili akaongea Kiarabu, Kama kanywa pombe vile, au akaongea Kimakonde wakati si Makonde, kasi ana shetani wa Kimakonde, ana shetani wa Kinyamwezi. Kwa hiyo mtu aliyepanda shetani huondoka katika ule murua wake wa kawaida, wasifu wake wa kawaida. Kwa hiyo na mwenye kula riba hata ukimwona handsome, wealthy, healthy, lakini kaumbuka, ana aina fulani ya maharibiko, hata kama kwa sasa kwa macho humuoni, lakini kuna siku itakuja kudhihiri athari ya riba kwa huyo mtu. Dhalika biannahum qalu, wanafanya miamala hii ya riba kwa sababu watu huwa wanajadili wenyewe mambo, na baada ya kujadili wanapata jawabu. Jawabu wanaozipata kwa akili zao ndizo wanazozifanyia kazi. Wakana linsanu akthara shay'in jadala, watu wanajadili sana mambo, na wanapofanya mijadala basi huwa wanapata maazimio na masuluhisho. Wanachokipata kutokana na akili zao ndicho wanachokifanyia kazi. Hawafanyi vile wanavyoagizwa, wanafanya wanavyopenda wenyewe. Kwa hiyo watu walipokatazwa riba, qalu, wamesema innamal bayu mithlu riba. Ina ubaya gani kwani riba? Kwa nini ikatazwe? Riba si kama biashara tu. Biashara tunafanya ni kitu halali, na riba ndo vile vile. Anakuja mtu kukopa hela yangu, nampa, tunakubaliana, ukirejesha urejeshe na chochote. Yesi anaenda kunufaika nayo ile pesa, basi arejeshe na chochote. Kuna ubaya gani? Mtu mwenyewe anajiamulia, hakuna ubaya. Kwa hiyo kakatazwa miamala ya riba, haitakiwi. Kwa akili yake mtu anasema, kwani ina ubaya gani? Tatizo liko wapi? Yeye halioni tatizo kwa sababu ya tamaa, kuna kitu anakitaka pale. Kwa hiyo wanafanya miamala ya riba, hawataki kuacha, hawakomi. Dhalika, wanafanya hivyo biannahum qalu, kwa sababu watu wanasema innamal bai'u mithlu riba, biashara ambayo imeruhusiwa ni kama riba vile tunavyofanya biashara. Mtu anachukua pesa yake ananunua mzigo, anakwenda kuuza, anaongeza chochote, anapata faida. Kwa hiyo na riba, mtu kaja kukopa pesa yangu, nampa, anakwenda kutumia, inamnufaisha, aniingizie na mie chochote. Tatizo liko wapi? Sababu gani hapo ya kupata dhambi? Akili ya mtu inamtuma. Wanasema watu innamal bai'u mithlu riba, biashara tunazofanya tulizoambiwa zimeruhusiwa ni kama riba kwenye pesa zetu tunapokopeshana, haina ubaya wote, haina tatizo lolote. Lakini Allah akajibu kwa kusema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah biashara kaihalalisha, lakini riba kaiharamisha. Wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah ameihalalisha biashara, hana matatizo nayo, biashara halali karuhusu. Wa harrama riba, lakini riba ameiharamisha, haitaki. Alafu kukaja onyo, faman jaahu mau'izatun min rabbihi fantaha, mtu yoyote atakayefikiwa na mawaidha haya ya Mola wake akakoma akaacha miamala ya riba, falahu ma salafa, atasamehewa alichokifanya kwenye miamala ya riba kabla ya kushuka aya hii. Hiyo falahu ni haki yake, kahalalishiwa, kaachiwa, hatoadhibiwa kwa miamala ya riba alofanya kabla ya kushuka katazo hili. Kwa hiyo mkononi atakuwa anazo cash in hand, pesa alikuwa kazipata kwa faida ya riba. Maana siku hizi inaitwa faida, haitwi riba kwa sababu jina lenyewe mbele ya Waislamu lina ukakasi. Kwa hiyo Waislamu huwa wanaambiwa ni faida. Unaweka pesa yako unapata faida ya 16% kila mwaka, inaitwa faida.
lakini ni riba. Faman jaahu mau'izatun min rabbih, mtu yoyote yatakayemfikia haya mawaidha kutoka kwa Mola wake, yani atakayesikia aya hii, kasomewa hii habari kwamba hapa panakatazwa miamala ya riba, fantaha, akaacha, akakoma kufanya miamala ya riba, falahu ma salafa, atasamehewa, ataruhusiwa kumiliki mali zake alizozipata kwa njia ya riba kabla ya katazo hili. Wa amruhu ila Allah, kesi yake itamaliziwa mbele ya Allah anakokwenda. Jambo lake hili Allah ndo aliyelimiliki, anajua aliamue vipi. Wa man aada, lakini atakayerejea kuingia kwenye miamala ya riba baada ya kushuka aya hii, faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wataingia motoni milele. Wakiingia motoni hawatatoka. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati, Allah huiondolea baraka mali ya riba na huingizia baraka mali inayotolewa sadaka. Yani ni kinyume nyume. Mwenye mali akatoa sadaka kwenye mali yake, basi sadaka aliyoitoa ni sababu ya mali yake Allah kuikuza, kuibariki, kuiongeza na kuilinda kutokana na maafa mbalimbali ya kiuchumi, ya kimiamala. Lakini mali ambayo inapatikana kwa riba, ingawaje mwenyewe ndo anaona anaongeza kipato, Allah huiondolea baraka na ina mikosi tele. Mali inayofanyiwa miamala ya riba, Allah huiondolea baraka na haitaacha kuandamwa na mikosi. Lakini mali ambayo inatolewa sadaka, Allah huilinda na huikuza, inaendelea, maana mwenyewe huwa kawekewa, kaongezewa baraka kwenye mali yake. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Allah hampendi mtu ambaye anaagizwa jambo na Mola wake akalikufuru, akalipinga. Wallahu la yuhibbu, na Allah hampendi kulla kafarin, kila mwenye tabia ya upingaji upingaji, mpinzani mpinzani, athimin, anayependa kufanya makosa, mambo ambayo akifanya anapata dhambi. Allah hampendi mtu kama huyu anayefanya makosa ya makusudi, yani anakatazwa hakataziki, ndo kukufuru huko. Ushakatazwa usifanye, wewe unasema hili mie siache, nitafanya, kwani la ubaya gani? Ndo umekufuru lile agizo. Au unaamrishwa jambo, fanya hili, unasema mie sioni faida yake, sipotezi nguvu zangu na wakati wangu kwa jambo hilo, mie sifanyi, ndo kukufuru. Manake kukufuru ni disobedience, hutaki kuwa mtiifu. Kwa hiyo limekuja agizo hili, watu walikuwa wanafanya miamala ya riba tangu huko zamani, lakini kwa sababu ni amali mbaya, imefika wakati ikaonekana sasa basi hili jambo lidhibitiwe, likatazwe, halifai. Wakafanyiwa ihsani watu, hicho mlichokwisha kufanya katika miamala yenu ya riba kabla ya kushuka hili agizo, mmeruhusiwa. Mtu ana capital in hand, anaambiwa basi hiyo si tatizo, ni haki yako, umeruhusiwa, umesamehewa. Lakini atakayeendelea kufanya miamala ya riba baada ya kushuka katazo hili, yani huyo anafanya maasia, anamuasi Mola wake na atapata adhabu. Aya imekuja kukataza miamala yote ya riba. Arriba, neno riba lughatan, kilugha. Arriba lughatan, neno riba kilugha, kwenye lugha ya Kiarabu, Maana yake aziadatu ni ziada au nyongeza. Kuna kitu fungu fulani alafu likatiwa na ziada au nyongeza juu yake. Kwa ile nyongeza ndo inaitwa riba kilugha. Yuqalu, panaweza pakasemwa raba shay'u, kitu kimeongezeka. Idha zada, kinapozidi. Wa minhu, na katika matumizi ya hili neno arribwatu warabia. Ukaenda kwenye sarf, yanaweza yakatumika maneno kama hayo, yana msingi mmoja, ni riba ambayo ni ziada kwenye jambo au nyongeza. Lakini neno hili ukilitoa kwenye lugha, linavyokusudiwa kwenye sharia ya dini, kama lilivyokusudiwa hapa kwenye Qur'ani au kwenye elimu yetu ya fiqhi, ikitajwa riba kisheria, maana yake ziyadatun ala asli almali, ni ziada inayoongezeka baada ya asili ya mali, rasilimali. Mali mwanzo ilikuwa 100,000, halafu ikakopeshwa kwa mtu, wakakubaliana mkopeshaji na anayekopeshwa, unaleta 150,000 au 125,000. Hata ukisema unirejeshe 101,000, hiyo 1,000 iliyozidi itakuwa ni riba. Anakurejeshea kile ambacho ulimuazima na nyongeza au ziada. Biakhdhiha dain au yaakhudhuha dain min almadini, faida hii au nyongeza hii kwenye makopeshano ya pesa au mali, anakuwa anaichukua yule aliyekopesha kutoka kwa aliyemkopesha. Kisheria riba ni nyongeza au ziada ya mali au ya pesa anayoichukua mkopeshaji, yani mtu aliyekopesha anachukua faida minal madini, kutoka kwa aliyemkopesha. Muqabilul ajal, pale muda wao waliokubaliana kulipana unapofika. Ehe, unataka nikukopeshe 100,000, mpaka lini unanilipa? Kama baada ya mwezi hivi, mwisho wa mwezi ninakulipa. Basi laki yangu hii moja, mwisho wa mwezi unaleta 115,000. Kwa sababu mkopaji ana shida, anasema sawa, nimekubali. Hiyo 15,000 hiyo itakuwa kadhulumiwa, wamefanya muamala mbaya. Muamala huo kwenye dini hautakiwi. Kwa hiyo Allah anakataza miamala yote kwenye mali ya upesa wanapokopeshana watu, halafu pakapatikana au pakatakiwa na ziada. Ndo aya inavyokusudia. Alladhina yaakuluna riba, wale ambao wanakula riba. Kula riba maana yake ile thamani inayopatikana iliyozidi, anapoitumia yule ambaye kaidai, ndo anaambiwa anakula, hata kama hakuitumia kwa chakula, kaitumia kwa mambo mengine, lakini anakula riba, ananufaika na riba. Alladhina yaakuluna riba, wale wote wanaokula riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas, hawatasimama siku ya Kiyama watakapotoka makaburini kwao, wanakuja kwenye mauqifu alqiyama, ila watatoka na alama yao au ishara yao ni kwamba hawako stable, watatembea kama mtu aliyepigwa na shaitani kwa kupandisha au akachagawa. Alladhina yataamaluna birriba, watu wote wanaofanya miamala ya riba. Wayamtasuna dimaa nasi, wakawa wananyonya damu za watu, yani kile anachodai apewe anamdhulumu yule mtu mwingine anayemdai kumpa, anamnyang'anya, hata kama watakubaliana. Wenye kufanya miamala hii, la yaqumuna min quburihim yauma alqiyama, hawatasimama sawasawa watakapotoka makaburini mwao baada ya kufufuliwa siku ya Kiyama, illa kama yaqumu almasruu, isipokuwa kusimama na kutembea kwao, watasimama na kutembea kama mtu aliyepandisha shetani, au kama mtu ambaye akili yake imeharibika, minal jununi, akapata wazimu. Kwa hiyo haendi vizuri, hasimami sawasawa. Hiyo itakuwa ndo alama yake. Watakaomuona wote watajua kwa alama hii huyu mtu alikuwa na amali fulani. Yaarifuna kullam bisimahum, waangaliaji siku ya Kiyama watakapokuwa wanawaangalia watu, watawafahamu watu wote kwa alama zao. Mwenye alama hii alikuwa na amali fulani, na huyu alikuwa duniani ana amali fulani, na huyu alikuwa na amali fulani. Kwa hiyo alama ya mlaji riba itakuwa ni hiyo. Yataatharu wa yaqau wala yastatiu an yamshi sawiyan, akitembea kama anajikwaakwaa na anataka kuanguka chini, kama watu wanaokula unga, si mnaona kasimama anaongea na wewe na bidhaa yake anakuuzia, lakini anayumba, anaenda chini, utasema anaanguka, lakini haanguki, alafu anarudi tena pale pale. Kwa hiyo na hao hawatotembea ule utembeaji wa sawasawa wa binadamu mzima aliye sahihi. Kama anajikwaa, kama anataka kuanguka, hatembei sawasawa. Yakumuna mukhbilina kalmasruina, watakuwa wanatembea kwa kuyumba kama watu ambao akili zao haziko sawa, labda kichwani mna kitu chengine tofauti. Tilka simahum yurafuna biha inda almawqif, hii itakuwa ndio alama yao, watatambuliwa kwa alama yao hii inda almawqif, pale tutakapokuwa tumesimama kwenye uwanja mmoja siku ya Kiyama. Hatkan lahum wa fadhiha, alama hii wakionekanwa nayo itakuwa ni kama Allah anawatambulisha na kuwafedhehesha. Hawa ni watu walikuwa na amali fulani mbaya duniani. Sote tutakuwa kila mmoja na alama yake ya utambulisho siku ya Kiyama, kama alivyosema Allah kwenye Suratu Rahmani, fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi, la yusalu an dhanbihi insun. Yani hawatoulizwa watu makosa yao, wewe ulikuwa unakosa gani, wewe ulifanya nini? Hawatoulizwa watu siku ya Kiyama makosa yao. Hao watendaji, wafanyaji kazi wa siku hiyo watakuwa wanamtambua kila mtu kwa alama yake alionayo, huyu ni nani na alikuwa na amali gani. Kwa hiyo Allah anamfedhehi, anamuweka wazi kabla ya kuchukuliwa maelezo, anajulikanwa tu moja kwa moja, huyu ni mtu wa aina fulani. Hiyo ndo alama yao watakayokuwa nayo siku ya Kiyama, watu walokuwa wanafanya miamala ya riba na wanatumia chumo ambalo ni ziada isiyo halali. Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba, hii ni kwa sababu wamekatazwa riba, lakini hawakuacha kwa sababu wametoa hoja, wakasema innamal bay'u mithlu riba, biashara hiyo ambayo mmesema tumehalalishiwa ni kama hii riba tu vile vile, natoa changu napata na faida, na nikifanya biashara natoa changu, nanunua bidhaa, nikienda kuuza napata faida, ndo ile ile, hamna tatizo, hapana dhambi hapa. Haitoshi ile kuambiwa sitaki na wakajua nani aliyesema sitaki, haitoshi.
Wao wanatia na ujuzi wao wakakosoa. Kwani kuna tatizo gani? Ubaya uko wapi? Kwa hiyo Allah atakuja kuwawekea hiyo alama, kwa sababu walikatazwa, hawakukubali kukatazika. Dhalika biannahum qalu, hii ni kwa sababu hawa watu wamesema, innamal bai'u, hakika ya biashara, mithlu riba, ni sawa sawa na riba. Biashara na riba ni sawa sawa. Kwa nini biashara iambiwe halali, riba ikataziwe? Kuna tatizo gani? Yani dhalika takhabutu, kule kuyumba kwao, kutokutembea sawa sawa, wataathuru, na kujikwaa kwao wanapotembea, bisababi istihlalihim ma haramahu Allah, ni kwa sababu ya kujifanya wao ni majasiri wa kukihalalisha kitu ambacho Allah amekiharamisha. Ingetosha kujua tu maneno haya ya nani? Ya Mola wetu Azza wa Jalla. Kasema hataki hili jambo, basi wao kama viumbe waseme kama halitakiwi tunaacha, ingetosha. Lakini wamejipa ujasiri, ushupavu, wanamkosoa aliyekataza. Ana nini huyu? Kwani ina ubaya gani? Endeleeni tu bana, fanyeni, haina tatizo, hii ina biashara sawa sawa. Hawataki kujua nani kakataza, ana cheo gani kwao. Hivyo vitu wao hawavizingatii. Watapewa hiyo alama iwe ni utambulisho wao siku hiyo, kwa sababu wamesema biashara na riba ni sawa sawa, haina tofauti yoyote. Wa qawluhu, na kauli yake, arriba kalbaya, riba ni kama biashara. Kauli ya mtu anayesema riba ni kama biashara, falimadha yakunu haraman, sasa kwa nini riba iwe haramu wakati mimi ninamkopesha huyu changu, tena si mdhulumu, nafanya naye makubaliano mapema, anakubali mwenyewe kwa ridhaa yake. Sasa wewe unaambia hichi kitu haramu. Viko vingi mnakubaliana, lakini vinabaki kuwa haramu tu. Zinaa ni haramu, lakini mnakubaliana bibi na bwana, na inawezekana bibi ndo katongoza kampapatikia bwana we mpaka akaingia akakubali, na bwana akasema akaja mwenyewe, simwachi. Mmekubaliana, lakini lile jambo mlilofanya linabaki kuwa ni haramu. Kamari nayo vile vile. Hata wakati mwingine tawala zetu hizi za kisiasa zinakataza michezo ya kamari. Huko nyuma miaka ya 50, 60, 70 ilikuwa kuna maeneo maalum, tena maporini ndo inakochezwa kamari, kwa sababu serikali ilipiga marufuku. Uhalifu mwingi unatokea huko, mtu anafutwa mpaka chupi alovaa, anakuwa uchi, anarudi kwa mkewe usiku. Na wakati mwingine akishafutwa sana anasema sikubali, mara akachomoa kisu kaua mtu, kaenda mwenyewe kwa hiari yake. Lakini maafa kama ilivyosema aya, madhara yake makubwa kuliko faida inayotafutwa, na kitu chochote kinacho madhara hakiwezi kuwa halali. Kwa hiyo anasema riba tumekubaliana, nimemwambia mapema alipokopa, akirejesha arejeshe na faida, kakubali hilo. Sasa mtu anaambiwa hivyo wakati ana shida, anataka mkopo, anachukua. Muda wa kulipa unafika, hajapata cha kurejesha, na kama hajarejesha kwa muda mwafaka, riba inaongezeka. Kama kile walichokubaliana akiongeze, kinaongezeka mara mbili. Hii si halali kwa sababu ina madhara, si kama biashara. Riba na biashara ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wamesema arriba kalbai'u, riba ni kama biashara tu. Falimadha yakunu haraman, kwa nini riba iwe haramu? Qala taala, Allah mtukufu anasema raddan alaihim, kuwajibu viumbe wake hawa.
Wadadisi, wajuba, yanawatoka tu maneno. Allah amesema haya ni maamuzi yangu. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Watu wanasema riba na biashara ni sawa sawa. Allah anasema ni tofauti, sio sawa sawa. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Wao wanavifanya hivi vitu sawa sawa, hali ya kuwa Allah biashara tu ndiyo aliyohalalisha, riba kaiharamisha, hataki. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara tu, riba kaiharamisha. Lakini watu wanasema haiwezekani, kakosea, ndo maamuzi gani kafanya hayo, hivi vitu sawa sawa. Mkatazaji anasema ni tofauti, karuhusu kimoja kimoja, kapiga marufuku. Watu wanasema hapana, vyote sawa, vyote tutafanya miamala yake, tutafanya biashara na tutafanya miamala ya riba. Yani ahalla Allahu al-bai'a lima fihi min tabaduli al-manafi'. Allah ameihalalisha biashara kwa sababu kwenye biashara kuna kubadilishana manufaa. Kwenye biashara kuna kubadilishana manufaa. Mimi sijalima, lakini ninahitaji chakula, nahitaji kazi ya mkulima ininufaishe. Bwana, ndizi yako ile niuzie. Mwenye ndizi naye kuna manufaa kwangu atayataka, ile nipe 20,000, mkono mmoja ile, si unaona imeongoka, nipe 20,000. Sasa na mimi ninaweza nikapatana naye kutafuta ridhaa yake, ndo biashara. Sawa sawa, si ghali 20,000, lakini hali si unaiona ndugu yangu, nitakupa 15,000. Akikubali haya, nimekuuzia, nimenunua. Anakupa ndizi, unampa 15,000. 15,000 kwake ina manufaa, na wewe ndizi kwako ina manufaa, mmebadilishana manufaa. Lakini nimepigwa na dhiki, nataka currency, pesa niazime. Kama unazo umeziweka tu, hazina matumizi ya lazima. Mpaka lini mnakubaliana wakati? Time limit, baada ya siku 10. E bwana we, usije ukanizungusha. Haya basi, baada ya siku 10 anakurejeshea currency ile ile aliyochukua. We hujaharibikiwa na kitu. Huyu bwana katatua tatizo lake, na we utapata thawabu ya kumsaidia kutatua tatizo lake. Capital yako iko pale pale. Sasa kwa nini utake akupe na ziada? Kwa hiyo biashara imehalalishwa lima fihi min tabadulil manafi. Imehalalishwa biashara kwa sababu ndani yake muna kubadilishana manufaa. Wa harrama riba, na Allah ameharamisha riba lima fihi min ad-darari al-fadih, kwa kilichomo ndani ya miamala ya riba ambacho ni madhara mabaya yanapatikana. Wengine ndo wanakopa kwa mikataba ya riba watatue matatizo yao, matatizo hayatatuki, na kile cha kulipa muda walokubaliana kinawashinda, chao walichomiliki kinauzwa. Kama alikuwa na nyumba, mtu anatolewa kwenye nyumba, nyumba inapigwa mnada, anabaki hana nyumba ya kukaa. Sasa mtu ataishi wapi? Akahemee kwa kaka, kwa mjomba, kwa baba mdogo, na mara nyingine nako ambie, hapa bwana, mimi mwenyewe na watoto wangu tu humu, hamna nafasi, toka, ende wapi? Sasa haya madhara kwenye riba, miamala ya riba kuna madhara mabaya bilfardi walmujtamai. Tena madhara ya riba yanamgusa mtu mmoja mmoja alofanya huo muamala, na pia madhara ya riba yanakwenda kwenye jamii nzima. Jamii ambayo imeruhusu miamala ya riba lazima itaathirika, itaonja joto ya jiwe.
Lianna fihi ziyadatun muqtati'atun min juhdi almadini wa lahmihi, kwa sababu kwenye miamala ya riba muna ziada ambayo inakatisha juhudi ya anayedaiwa na inamvunja katika maumbile yake, kwenye nyama yake. Yani ina madhara kwa mwenye kufanya muamala wa riba. Kakopa, halafu kuna na mambo yanakuja kumzonga baadaye kwa sababu ya mkataba mbaya wa riba. Sasa Allah aliyetoa katazo hili kwenye hii aya mwisho anasema faman jaahu mau'izatun min rabbihi fantaha, kwa sababu aya mara nyingi huwa zinawanufaisha waumini. Waumini ndo wakiagizwa jambo wanatekeleza, wakikatazwa jambo wanaacha. Sasa Allah anasema na waumini Waislamu, faman jaahu mau'izatun min rabbihi fantaha, mtu yoyote kati yenu atakayefikiwa na mawaidha haya kutoka kwa Mola wake akaachana na miamala ya riba, fantaha bimaana kakoma, hafanyi tena miamala ya riba. Huyu atakayeacha miamala ya riba, falahu ma salafa, kesha samehewa hicho alichochuma kwa miamala ya aina hiyo. Haambiwi miamala yote ya nyuma alofanya itamtia hatiani, kwa sababu katazo lilikuwa halijaja bado. Kwa hiyo alichochuma kwa miamala ya riba huko nyuma kabla ya katazo karuhusiwa, ni chake, ni haki yake. Yani faman jaahu mau'izatu min rabbihi fantaha, maana yake man balaghahu nahyu llahi ani riba, mtu yoyote atakayefikwa na katazo hili la Allah la riba, fantaha, akakoma kufanya miamala ya riba, yani fantaha ani taamuli bihi, akakoma kufanya miamala ya hiyo riba, falahu ma madha qabla tahrimi, ataruhusiwa na atahalalishiwa alichomiliki kilichopita kabla ya kuharamishwa hiyo riba. Muislamu yoyote atakayeisikia aya hii, kasomewa, kaisikia, alifanya miamala ya riba kabla ya kujua hili, basi hapo nyuma atasamehewa. Falahu ma salafa, atasamehewa, ni haki yake hicho alichomiliki kwa njia hizo. Wa amruhu ila Allah, lakini pamoja na yote jambo lake hili, kesi yake hii, mwisho wake atakutana na Allah huko mbele. Maana huko kwa Allah anasema tukirudi, fayaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuna waliokosea alafu wakawa wanastahiki kusamehewa, na kuna wanaokosea wakawa hawastahiki kusamehewa. Allah ndo anasema atamsamehe anayemtaka na atamwadhibu anayemtaka. Vigezo anavyo mwenyewe, nani anapaswa asamehewe na nani hapaswi kusamehewa. Ndio ikamalizia, kakubali kuwaachia walichomiliki kwa miamala ya riba, lakini shauri lao linaakhirishwa mpaka siku ya kukutana nao mahakama kuu, akhira yaumul qiyama. Yani amruhu maukulun ila Allahi, jambo la mtu aliyekula riba linaachwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo akili, linategemezwa kwa Allah. Inshaa afa anhu, siku ya kuja kumsomea mashtaka yake Allah, mtu huyo akitaka atamsamehe, wa inshaa aqabahu, na akitaka atampa adhabu. Mnamjua nani ambaye atasamehewa na nani hata hastahiki kusamehewa. Waman ada, lakini upande wa pili, waman ada, yule ambaye katazo lishafika, kasomewa, kalisikia, akaendeleza miamala ya riba, akasema haina shida yoyote, mimi siachi. Ada bimaana karudia, kakatazwa na katazo limemfika, kalisikia, alafu yeye akaendelea kama kawaida, asema mabaya mangapi yanafanywa bwana, mimi siachi. Waman ada, atakayerejea kwenye miamala ya riba baada ya katazo hili, Faulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni. Maanake wanafanya jeuri. Hii ni dharau ya maksudi. Hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wakishaingia motoni watakaa humo milele. Waman aada ila taamuli birriba, anayerudi kwenye miamala ya riba, wastahallahu ba'da tahrimi llahi lahu, yeye mwenyewe akajihalalishia riba wakati Allah keshamuharamishia, fahuwa min almukhalladina fi nari jahannam, mtu huyo atakuwa ni katika watakaokaa milele kwenye moto wa jahannam. Dharau yao au jeuri yao itawapelekesha kwenye moto wa jahannam milele. Yamhaqu Llahu riba, Allah huiondolea baraka mali iliyofanywa na miamala ya riba ndani yake. Wayurbi sadaqati, na huwa anailea na kuikuza mali ambayo mwenyewe anaitolea sadaka. Mali ambayo mwenyewe hutoa sadaka inalindwa na Allah na anaikuza, yani inabarikiwa. Lakini mali inayonenepeshwa kwa miamala ya riba, Allah huiondolea baraka, haina kheri. Yudhhibu rayahu wa yamhu khairahu, Allah huondoa ukuaji wa mali ambayo imefanywa na miamala ya riba, haikui vizuri, haina baraka. Na Allah huifutia kheri mali hiyo, inakuwa haina kheri. Wa in kana ziyadatun fi dhahiri, ijapokuwa kwa dhahiri figa zinamuonyesha mwenyewe mali yake imeongezeka. Mwenyewe namba, anahesabu namba, anaona mali imeongezeka kwenye namba, lakini kwa siri na mali yake imepungua, imepoteza baraka. Wayukathiru sadaqati, na kinyume chake riba inapokuwa inaondolewa baraka, Allah huwa anaiongezea baraka mali ambayo mwenyewe huitolea sadaka. Anayetoa ndo huambiwa kama mali yake inapungua, lakini Allah anajua anavyomzidishia na anavyomlindia alichonacho. Na huyu anayefanya miamala ya riba, wenye maarifa wanajua vipi mali yake inavyopotea na inavyokosa baraka. Yukathiru sadaqati, Allah huizidisha mali inayotolewa sadaka, wayunamiha, na huikuza, huiendeleza. Mwenyewe akaonekana yuko vizuri, anapata faida sana. Wa in kanat naqisan fi shahid, ijapokuwa kwa figa tunaona kuna upungufu. Alikuwa ana 100 lakini katoa 25, kwa hiyo haiwi 100 tena. Alikuwa ana 100, kwenye 100 katoa 25, haiwi 100 tena. Kidhahiri unaona hapa kuna pungufu, 25 ndo imetoka kwenye 100, zimebaki 75. Lakini hii ndo mali ambayo inakuwa, itaongezeka na inalindwa, kinyume na mali ambayo inafanywa kwa miamala ya riba. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Na hatimaye aya imemalizia kwa kusema mujue kwamba Allah hampendi mtu yoyote ambaye ni mkanushaji, hasikii anavyoelekezwa. Wallahu la yuhibbu, Allah hampendi kulla kafarin, kila mtu ambaye ni mpingaji, anakufuru, athimin, alafu anapenda kufanya makosa. Kiambia hili jambo halitakiwi, maanake ukifanya ndo dhambi. Yeye anasema hakuna dhambi wala nini, mimi ninafanya. Allah hampendi mtu kama huyo. Wallahu la yuhibbu kulla kafurin, kafuri alqalbi, Allah hampendi mtu mwenye moyo wa ukanushaji, moyo wake haukubaliani na matakwa ya Mola wake. Allah anakuwa hampendi mtu kama huyo. Athimi alqauli walfi'li, Allah hampendi mtu ambaye anafanya dhambi kwenye maneno yake na matendo yake. Akisema, akiongea, anaongea dhambi, Ndo kama hivyo anavyohoji, kwani kuna kosa gani? Tofauti iko wapi kwenye riba na biashara? Ni maneno unaongea, lakini hujui uzito wake maneno unayosema, kwa sababu unamchallenge mtu ambaye kakwambia jambo, wewe ndo unamsuta kama kwamba unamuona hajui vile, wewe ndo unajua zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo Allah hampendi mtu mwenye kufanya dhambi kwa maneno yake anapoongea na vitendo vyake anavyofanya, anafanya tofauti na alivyoelekezwa. Allah anakuwa hampendi mtu kama huyo. Wa fil ayati taghlidhun fi umuri riba, aya hii ndani yake mna makemeo mazito kwenye masala ya miamala ya riba. Wa idhanin bi annahu min fi'li lkufari, na aya iko imetumia lugha ya wazi kwamba miamala hii ni katika matendo ya wakanushaji, matendo ya makafiri, matendo ya viumbe wasiokubaliana na muumba wao. Ndo haya aya imetuambia wazi kabisa, mwenye kufanya vitu hivi huyu hakubaliani na matakwa ya aliyemuumba akamleta hapa duniani. Ndo wanafika kumkosoa na kuhoji, kwa nini akataze hili jambo, lina ubaya gani? Kwani hili na hili si sawa sawa? Yani kama anaongea na rafiki yake hivi, kama anaongea na mtu ambaye alikuwa anamzidi maksi darasani, kwamba yeye ni mwerevu zaidi kuliko huyo. Allah hampendi mtu kama huyo. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu, madihanil mu'minina, amesema kwenye aya inayofuata kuwasifia waumini, Allahumma ja'alna minhum. Allah kwenye aya inayofuata amesema kuwasifia waumini, watu wanaomwamini Allah, ni kinyume na wale makafiri. Almutiina amrahu, waumini ambao wanatii amri zake. Kasema Allah kusifu waumini wanaotii maagizo yake, fi iqamati salati wa itai zaka, hasa hasa katika kutunza swala zao vizuri, wanaswali vizuri, na kwenye mali zao wanatoa zaka. Allah kawasifia hao, akasema innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu ambao wana imani nzuri na inaambatana na matendo mema, wana imani na wanatenda. Wa aqamu salata wa atau zakata, wanatunza swala zao vizuri na wanafanya zaka kwenye mali zao, kwenye mali wanatoa zaka. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio ambao wanachofanya leo duniani malipo yao watayakuta tu mbele ya Mola wao, hawajapoteza. Wala khawfun alaihim, wala hakuna hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atau zakata alladhina saddaqu billahi, wale ambao wanasadikisha maagizo yaliyotoka kwa Allah, wakiambiwa jambo wanasikia na wanalitendea kazi. Waamilu salihati, na wanafanya vyema matendo mazuri. Allati, matendo mazuri ambayo min jumlatiha, katika jumla ya matendo mazuri, iqamatu salati wa itau zaka, ni kuswali swala zao vizuri perfectly, halafu wakafanya kwenye miamala yao ya uchumaji wa mali wakatoa zaka. Wanachuma mali kwa njia za halali, halafu wanatoa zaka kwenye mali zao. Hawa Allah amewasifia kwa kusema lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakaokuta malipo yao mbele ya Mola wao. Wengine wanafanya halafu hawakuti kitu. Tumesoma huko nyuma, wanatoa lakini wanatoa huku wamechukia. Wama manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, hakuna kilichozuia zisikubaliwe mali zao walizotoa, illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, isipokuwa kwanza hawakumwamini Allah na mtume aliyetumwa kwao. Ndo hawa ambao maagizo ya Allah wanayajadili, mafunzo ya mtume wanayakataa. Wao wana methodi zao kabisa, za implementation kinyume na vile alivyofundisha huyo mtume. Kwa hiyo ya Allah wameyakufuru na ya mtume wameyakufuru. Kafaru billahi wa rasulihi, wanamkufuru Allah na wanamkufuru mjumbe aliyetumwa na Allah. Wala yaatuna salata illa wahum kusala, wakisikia pamekimiwa sala wanakuja msikitini, lakini wanakuja huku roho zao zimechukia, wanakuja kiuvivu. Kwa sababu bwana, jamii hii usiposwali bwana, watu wanakutenga, watakuona ndo kafiri. Yeye anakuja kwa sababu watu wamuone kaja, basi anawaonyesha watu, yurauna nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wakija kwenye sala wanawaonyesha watu, haya nishakuja, msije mkanisema. Hawaji kwa ajili ya Allah, hawaji kwa ajili ya kutaka thawabu ya amali hii wanayofanya, wanakuja kiuvivu. Wala yunfiquna, na kama patatakiwa watoe kwenye mali zao hawatoi wanachotoa, illa wahum karihun, isipokuwa na roho zao zimechukia. Hawa hazikubaliwi amali zao, swala zao hazikubaliwi, na zaka zao hizo sadaka walizotoa hazikubaliwi. Masharti yamepotea, yamekosekanwa ya kukubaliwa amali zao. Lakini waumini wa kweli wanaofanya mema wakatunza swala zao vizuri kwa ajili ya Allah, na kwenye mali zao wakatoa ile haku maalumu lisaili wal mahrum, hawa wanafanya perfectly na watakuta malipo ya amali zao siku ya malipo. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Lahum ajruhum inda rabbihim, waliofanya kwa ajili ya Allah yapo tu malipo yao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu siku watakapokuwa na hofu watu wengine. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika wakati watu wengine watakapokuwa wanahuzunika. Lahum thawabuhum kamilun au lahum thawabuhumul kamil fil janna, hawa waliofanya kwa ajili ya Allah malipo yao kamili watayakuta mbele ya Allah peponi huko. Yani unalipwa na hudhulumii hata chembe. La yudhlamuna naqira, hadhulumiwi mtu hata ukubwa wa tundu ya shindano hadhulumiwi. Kila chako utakikuta. Wala yakhafuna yauma alfazai alakbari, wala hawatokumbwa na woga siku ya ule mfadhaiko mkubwa ambao wataogopa watu wengine. Wala yahzununa ala ma fatahum fi dunya, wala hawatahuzunika kwa kile kilichowafutu duniani. Kuna wengine wanakufa na huzuni, wanaondoka duniani na pana vyao vingi wamevihangaikia sana. Kwa hiyo roho anajua hapa mimi ndo ninaondoka hivi, lakini akili yake yote iko kwenye vitu anavyoviacha, alivyovipenda, kavigharamia sana, muda wake wote kaupoteza kwa hivyo vitu. Muda umefika ndo anaviacha hivi, na huko anakokwenda hakutayarisha chochote cha kumfaa huko. Huyu ndo atakayehuzunika. Lakini waliofanya kwa ajili ya Allah hawana hofu ya hayo watakayoyakabili huko, hakuna litakalotokea likawatisha, yote wanayaelewa. Muumini anapokwenda akhera, kila jambo akikabiliana nalo analifahamu, alishalijifunza duniani na kachukua tahadhari, hana hofu, hakuna litakalotokea huko likamtisha. Kafiri ndo atatishika, na kafiri anahuzunika kwa vile anavyovipenda kuvikosa, lakini mumin alipewa angalizo mapema, akachukua tahadhari. Mauti yakimfika anatabasamu, hakuna anachohuzunikia kwenye dunia hii, alishajipanga kajiandaa, anakokwenda kafanya matayarisho. Ahuzunike kwa lipi na matayarisho kafanya? Yaani watu wanatoka kwao huko Italy, Spain, France, wanakuja Zanzibar. Anakuja Zanzibar huko anakotoka kwao, hata kama ndo mara yake ya kwanza, lakini keshaambiwa bwana, unafikia hoteli fulani, chumba namba fulani, hoteli yenyewe iko hivi, hii ni 5 star. Anakuja hapa hana woga wala hofu.
Moja kwa moja akishuka kwenye pipa anaenda zake kwenye hoteli yake. Na watu wema ndo hivyo hivyo, anaondoka duniani hapa, vikwazo vyote vilivyopo katikati hapo kabla hujaenda peponi au motoni, mtu keshavisoma, anavijua, tahadhari kachukua, kajiandaa. Kwa hiyo hawezi kujuta. Yule ambaye hakujiandaa ndo atakayejuta, atakayekuwa na hofu, atakayehuzunika. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhina yaakuluna riba, watu ambao wanakula riba, wanafanya miamala ya riba alafu wanatumia thamani ya riba wanayochukua. La yaqumuna, hawatasimama siku ya Kiyama, illa kama yaqumu alladhi, isipokuwa kusimama yao ni kama kusimama ya mtu ambaye yatakhabatuhu shaitanu min almasi, kapigwa na shaitani akachagawa, kapandisha, anamzuka. Dhalika biannahum qalu, hii ni kwa sababu watu wanasema innamal bai'u mithlu riba, biashara iliyohalalishwa ni kama riba tu, ndo vile vile, kutoa kidogo ukataka na faida. Wa ahalla Allahu albay'a, lakini Allah biashara kahalalisha. Wa harrama riba, na riba kaharamisha. Biashara karuhusu, riba kakataza. Faman jaahu mau'izatu min rabbih, yoyote atakayefikiwa na mawaidha haya kutoka kwa Mola wake, fantaha, akaachana na miamala ya riba, falahu ma salafa, hicho alichokushachuma kwa riba kahalalishiwa na atumie mwenyewe. Hajaambiwa kila ulichochuma kwa riba kirejesha. Siku utakapofahamu ukweli, ukaielewa haki, ukakubaliana nayo, basi vya nyuma unasamehewa. Wa amruhu ila Allah. Hapa kuwa kunawekwa angalizo. Hiyo kesi sio ndo imemalizika hapa. Kesi yake huyu itakwenda kumaliziwa huko mbele ya safari kwa Allah. Ni angalizo hilo, kisije kikamtawala mtu kibri akafanya atakavyo. Kama kakoma akome kweli kweli, asifanye namna gani vipi, akome kweli kweli, na Allah ajue huyu kweli kakoma. Lakini yule anaosema mdomoni nimekoma, kwa siri akafanya vitu vyake, ndo angalizo limewekwa. Kesi yake itakwenda kumaliziwa huko mbele ya safari, kama alikoma kweli au hakukoma. Wa manaada, atakayerejea kwenye miamala hii ya riba baada ya kushuka katazo hili, faulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wakiingia humo watakaa milele. Yamhaqu Allahu riba, Allah huiondolea baraka mali ya riba. Wayurbi sadaqati, na huilea mali iliyotolewa sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Allah hampendi mtu mpingaji mpingaji anayependa kufanya mambo ya dhambi, iwe ni maneno au matendo. Innal ladhina amanu, hakika ya walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, wa aqamu salata, wakatunza swala zao vizuri, wa atau zakata, na wakatoa zaka kwenye machumi yao, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa malipo yao mbele ya Mola wao yapo tu, hawapotezi kitu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hakuna kitakachowapa hofu na hakuna kitakachowapa huzuni. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafasi kidogo kidogo kwa uchache. Kuna sasa hivi hali ya maisha imekuwa ngumu sana, nzito. Kuna watu wanakwenda kukopa benki kwa ajili ya kumaliza tatizo. Wao wanafanya nini? Ni njia za riba au si njia za riba?
Unajua kwenye dini na kusudia Uislamu, viko vitu vyepesi tu vinavyorahisisha maisha ya watu.
Uislamu umevikubali. Kama ushirika. Ushirika kwenye Uislamu unakubalika. Umenifahamiana? Uwe ni ushirika wa kibiashara, kampuni, kilimo, mifugo na kila kitu. Lakini mnaweka wazi makubaliano yenu kwa maandishi. Wanakuwepo watu wanaojua sheria, wanakutengenezeeni mkataba, mnafanya ushirika wenu. Na si lazima wote mwe mna uwezo. Kama hizi terminology za sasa, kuna kuwa watu wanaingia kwenye soko la hisa. Tunaweza tukafanya ushirika wetu wa biashara, mie na wewe. Wewe bwana mwenzangu Doni una hela, mie Kihande sina kitu. Lakini mimi ambaye sina kitu nina skills za kufanya hiyo biashara ambayo tunashirikiana mie na wewe, ambayo wewe huna. Sasa mimi nitakuwa nina maarifa ya kiutendaji, wewe una pesa. Lakini tunaweza tukakubaliana kwenye mafao ya huu ushirika wetu. Wewe pesa zote za huu mradi umetoa wewe, lakini kwa kiasi kikubwa kazi za huu mradi nitakuwa nafanya mimi. Sasa tunakubaliana katika faida. Pengine hisa ya ushirika itakuwa wewe una 90%, mimi nina 10% tu. Itakuwa ni kama ule ushirika aloukataa Daudi, inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ala ba'dhin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum. Lakini pia inakubalika tukesha kuweka mikataba ya makubaliano. Wewe una kingi kwenye mradi wetu huu, mimi changu kidogo, lakini mimi nitakuwa ninatumika zaidi, natumia nguvu zangu zaidi au akili zaidi kuliko wewe utakavyofanya. Mkataba wetu tunauheshimu mimi na wewe. Kwenye taasisi ya ushirika wetu, wewe utakuwa una hisa nyingi, mimi hisa zangu kidogo, lakini tunachozalisha cha ushirika mimi na wewe, na hata makubaliano ya kugawana hicho tunachozalisha, yani faida yetu, pia tunaweza tukaweka wazi kwenye mkataba wetu. Hili Uislamu hauna mashaka nalo. Kwa ushirika kama huu tutakuwa tuna share mimi na wewe faida na hasara. Mwaka tutakaopata faida kubwa, tumepata faida sote mimi na wewe. Kwa hiyo wewe uta earn zaidi na mimi nita earn zaidi. Lakini pia ikawa kinyume cha hivyo, tukipata hasara, hasara tunakula sote. Usije ukawa wewe hasara huitambui kwa sababu una pesa zako. Sawa, mimi changu nataka kamili bwana, sababu wewe ndo mtendaji umekosea. Tunakubaliana faida na hasara sawa. Kwenye masala haya ya riba hicho kitu hakuna. Wewe una pesa, nimekuja kwako kukopa milioni 3, utataka nikulipe milioni 3 na 300,000 kwa mfano. We huelewi mimi nimekosa au nimeharibikiwa au mzigo umepotea, we huelewi. Unataka tumekubaliana uniletee milioni 3 300,000, nazitaka hapa. Muda tuliokubaliana umefika, sijarejesha, unaambia hiyo 300,000 inazaa hiyo, utaleta badala ya 300,000 600,000. Unaona mashaka hayo? Sasa Uislamu mambo yake umeweka wazi. Kama umeenda kukopa kwenye hilo dirisha la Islamic banking na ukaambiwa kwani shida yako nini? Mimi shida yangu bwana, nataka nyumba. Basi tunakujengea nyumba. Thamani ya nyumba tunakujengea ni milioni kadhaa, wewe utalipa, lakini kuna na vitu sijui service charges na nini unatoa. Hii ndo wanavyofanya. Hasara hapa itakuwa hakuna, kwa sababu wao ndo wamedhamini, wanajenga. Wewe unachotaka nyumba yako, muda mliokubaliana kama ni miezi 18, mwaka mmoja na nusu, wanakukabidhi nyumba na wewe unakamilisha kama mlivyokubaliana malipo yao. Umenifahamu vizuri? Inshallah.
Na swala
Naam, sema. Yuko mwingine hapa kwanza anauliza. Naam.
je, mtu Fanya biashara yake lakini ya kukodisha mbao au la kukodisha tu kitu chochote kile, na anakodisha kwa siku moja, pengine mtu anakodi kwa shilingi 1000, lakini siku ya pili yake anataka zile mbao zirejeshwe. Sasa kama hajarejeshwa, ataambia badala ya shilingi 1000 kila siku shilingi 500. Je, kwa biashara kama hii itakuwa ni sahihi au vipi? Jengine ni hizi bima ni halali?
Bima ni kama kamari tu, si halali. Aina zote za bima si halali. Lakini sasa ukisema hivyo ndo wazingaute sina serikali. Lakini hatuna jawabu nyingine, zote ni haramu, si halali. Shanifahamu? Haya basi ndo hivyo.
La mwanzo mawili yalikuwa la kwanza, mtu anafanya biashara ya kukodisha mbao au na yale majukwaa ya kujengea.
Naam Sheikh. Hujesha. Haya la pili. Mbao.
Kwa siku moja anakodisha shilingi 1000, lakini siku ya pili yake urejeshe lile jukwaa au la zile mbao, lakini mtu akazidisha siku, na kila siku atakaozidisha shilingi 500. Sasa ndo
Sio kosa kwa sababu huyu bwana hizi mbao zake hizi yeye kanunua, na ulipokwenda kutaka mmekubaliana kwa siku moja unataka siku shilingi 1000. Sasa we umefunga bimu ukasema leo nisifungue. Kule kwanza ushavunja miadi, na Qur'an nakwambia ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, waumini mnapotiliana mikataba au makubaliano ya vitu tekelezeni ahadi. Kama huwezi kurejesha kwa siku moja, mwambie. Sasa yeye atakwambia sharti lake. Kama unakaa nazo kwa siku kadhaa, hii ya kwanza 1000 unachukua unarejesha. Ukiendelea kukaa nazo kila siku 500, kwa sababu pale yeye atakuwa anaoda kwa watu wengine, kawashawaambia njoni kesho ujamaa anarejesha, we hujarejesha, unaleta usumbufu. Kwa hiyo na wewe kuwa mkweli, unachukua siku ngapi? Siku moja. Baada ya siku mrejeshee. Kama ulifunga zege wewe ifungue, itakaukia hivyo hivyo, mrejeshee mwenyewe. Wallahu aalam. Naam.
Samahani, watu wengi tunajua kwamba riba ni pesa.
Naam.
Watu wengi, Waislamu wengi tunafahamu kwamba riba huja kwa njia ya pesa, kwamba umetoa laki, unipe laki na 10 au shilingi. Je, riba ya mali hakuna kwamba nimechukua gunia moja la karanga?
Ipo riba ya mali pia. Mali kama ya mazao ya kilimo, unabadilisha kwa mfano tende na mahindi. Sasa mtu anakupa makubaliano ambayo kile unachorejesha wewe yeye anapata faida ya zaidi kuliko vile ambavyo wewe ulikopa. Thamani ya ulichochukua wewe kwake ni ndogo kuliko thamani ya anachokwambia yeye umrejeshee. Yeye akiuza hicho unachomrejeshea kapata zaidi kuliko vile. Kwa hiyo riba ni lile ongezeko tu lisilokuwa halali basi. Kwa hiyo kama tumekubaliana mali kwa mali, bidhaa kwa bidhaa, basi hiyo bidhaa ambayo mimi nimekopa kwako na mimi nakurejeshea bidhaa nyingine yenye thamani ile ile. Isiyo mie tena shamba yangu nzima nikivuna nije nikupe wewe ndo malipo yako. Kisa nimekukopa wakati nina shida. Ile ziada ambayo si halali ndio inayokataliwa, kwamba mtu mmoja anatumia fursa hii kwa sababu ya uwezo wake kuwanyonya wengine ili uchumi wake, pato lake liongezeke kwa haraka. Leo maswali mengi. Naam.
Kumuuzia mtu biashara tu akamlazimisha kwamba niongeze imekuwaje?
Naam.
Kumuuzia mtu biashara akamlazimisha kwamba niongeze,
Si halali. Anasema kumuuzia mtu biashara alafu akakulazimisha umuongeze. Wewe ushaweka scale zako. Mimi nimekuja kununua kwako mchele bwana basmati, alafu nikulazimishe niongeze japo robo kilo.
yaani kama wauzaji madagaa samaki mara nyingi inatokezea, wauzaji madagaa samaki inatokezea tu hiyo.
Naam. Kwa wauzaji madagaa, biashara tufanyiane fair. Kubalianeni muuzaji na mnunuaji.
Usifosi mambo, kwa sababu hata na mwenyewe mwenye kufanya biashara anataka. Keshaweka kipimo chake, nauza hivi, nategemea kupata faida kiasi fulani, ta usilazimishe. Mwenyewe akifanya ihsani asema huu namuongeza kidogo, atafanya. Usilazimishe wewe mnunuaji kwamba lazima uniongeze, usilazimishe. Naam. Wa alaikum salam.
Swali langu ni hivi, hawa wanaochuma riba wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo mabenki ama siku hizi kuna hii zisizokuwa benki, kazi yao ndio hizo, kutoa mikopo, baadaye mtu anarejesha kwa riba. Na kuna wazee ambao kwa sasa mwisho wa mwezi wanasubiri machumo ya hawa watoto wao ama watakapokuwa vyovyote vile. Je, kutumia kipato cha hawa ambao kuwa machumo yao yameegemea humo, je, itawezekana?
Kama nimekufahamu vizuri, kutumia pesa ulizopewa na mtu ambaye anafanya miamala hiyo, sio? Hii ngumu sana, kwa sababu kuna mambo hayakwepeki na mtu ambaye kashindwa kuyakwepa anakuwa haingii kwenye lawama. Lakini yale ambayo yanakwepeka unatakiwa uyakwepe kwa kadiri ya uwezo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kuna maneno yake fulani asema, la yatiyanna ala nasi zamanun la yabqa wahidun minhum illa wa akilu riba fa in lam yaakuluhu yusibuhu min bukharihi. Sasa hivi tumepambana, tumeleta haki na usawa na ustaarabu kwa jamii, lakini huku mbele watu itawafikia zama habaki hata mmoja ila atakuwa anakula riba. Huyo atakayesema mimi sitaki nile riba, basi moshi wake utampata tu. Ndo kama akina sisi sote ni walaji riba, kwa sababu lazima unalazimishwa ukiwa una miamala mitaji mikubwa, lazima ufanye banking system. Ukiingia kwenye banking system directly au indirectly, we utakuwa umehusika na mifumo ya riba. Sasa uzikatae pesa zako? Huwezi kuzikataa. Wengine ni watumishi wa umma, tumeajiriwa, mishahara tunayolipwa imepitia kwenye mifumo hiyo hiyo. Useme mie pesa hizi haramu sizitaki, utazikataa kweli? Usikatai. Kuna wakati ilikuwa biashara hapa kwetu inamilikiwa na serikali, kuagizia nje chakula, nguo, nini ni serikali. Lakini angalia makusanyo ya serikali, madada poa wanaambiwa fanyeni organization yenu, wanatozwa na wao kodi, wanajiuza miili yao. Mabaa na misikiti sasa hivi inafanana idadi yake, wanatoa kodi. Kwa hiyo pesa za baa za pombe na zinakusanywa huko huko. Sasa wewe nchi utasema mimi sitaki chakula chao, sitaki nguo zao, utakaje? Utavaa ngozi kama wale watu wa zamani? Si umepiga hapo suti rafiki yangu, pamba za gharama. Sasa hayo mengine usichunguze. Wewe mwenyewe jitahidi usifanye muamala wa riba wewe. Lakini hii sijui kachukua fulani, biashara zake ni hizi, usichunguze hayo. Umenifahamu vizuri? Haya. Fanya kilicho ndani ya uwezo wako wewe kama wewe, jitahidi usifanye muamala wowote wa riba. Kazi zako, biashara zako, fanya ziwe safi zinazokubaliana na dini, na kila mmoja afanye hivyo. Tena pale pasipowezekanwa, we utakuwa huna lawama, huingii lawamani. Wallahu aalam. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Umesema bima zote ni haramu, lakini kuna takaful, bima ya Kiislamu.
Naam. Nimefafanua hapa kwamba Uislamu haukukataa mambo yote, lakini haya ambayo yanafanywa na wasiokuwa Waislamu hayazingatii vigezo vya Uislamu wetu. Wanaofanya kwa mujibu wa Uislamu kama vile nilivyokufahamisheni, unakwenda kwenye window ya Islamic banking, wao kama ni watu wenye ikhlasi wanajua miko ya dini, hichi kinatakiwa na hichi hakitakiwi. Lakini hii mifumo iliyoko kwenye system zetu hizi za bima, insurances, hizi zote hazina uhalali, kwa sababu kama tulisema kwa mfano kwenye biashara mna share faida na hasara. Kwenye bima unakuwa ukishasajiliwa unakatwa pesa zako.
Kila mwezi kama ni mtumishi wa umma, kila mwezi unakatwa pesa. Kama ni mtu uliomiliki chombo cha usafiri, kila mwaka unakwenda kutoa pesa za bima. Lakini utaendesha chombo mpaka kitachakaa, hujapata ajali. We ushawapa pesa nyingi sana. Na ikitokezea umpata ajali, hawapigi mahesabu akasema huyu mteja huyu kachangia kiasi gani, basi angalau kipindi fulani tumpe bonus kwenye alichoweka. Kwa hiyo faida inaenda upande mmoja tu, na upande mmoja unakuwa unanyonywa miaka yote. Huu si muamala mzuri. Lakini miamala mizuri ni ile ambayo Uislamu unaitambua, inafanywa Kiislamu. Kwa hiyo shekhe pale anasema ziko aina ya bima hizo takaful zimefata taratibu zote za dini, zinakubalika. Lakini hizi nyingine hizi zinazofanywa na hawa ndugu zetu wasiokuwa na mipaka, hizi zote hazifati vigezo vya dini, kwa hiyo zinakuwa zina kasoro, ni makosa. Wallahu aalam.
Swali la kwanza, mimi nafanya biashara ndogo. Sasa unachukua pesa kwa mtu. Kwanza unachukua pesa kwa mtu kwa shilingi milioni 1, bwana nipe fanya kazi. Tukimaliza tunarejesha ile pesa. Nataka imeingia kitu pale chochote. Bwana pesa yako hii nitakurejesha.
Hapo hajakopeshwa mtu.
Ndio tulikuwa tunataka tujue, maana ile tunasema haya chukua yake dume kabisa. Sasa ndio tulikuwa tujue kama ile ni riba kwake yeye au si riba.
Hiyo haimo katika utaratibu wa riba.
Na hivi kubwa hii kurejesha.
Mnachukua kwa makubaliano.
Bwana hilo utakapopata hivi tuampa na sababu.
Haina shida. Inshallah. Inatosha kwa leo maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayk wa inna minal muslimin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.